Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Lokoma TV, nikukaribishe sana. Sisi leo hii tumekita hapa kambi katika stendi ya mabasi ya Makumbusho, na hapa tupo na shabiki, na huyu sio shabiki tu, huyu pia ni mwanachama wa klabu ya Young Africans, si mwingine ni Kizinga JR. Langu jina ni Bakar Kasim. Twende tukaungane naye akiyazungumzia yale kuhusiana na klabu yake na pia kuhusiana na watani zake ambao ni Simba. Kizinga JR, habari ndugu yangu?
Bana poa, mambo vipi?
Fresh.
Lokoma mko poa?
Lokoma tuko poa.
Yes, tunashukuru Mungu. Karibuni sana Makumbusho stendi. Karibuni kwenye tawi letu la Yanga Makumbusho. Ya tunajiita watoto wa Engineer Hersi. Ya.
Kizinga JR, kabla tujaendelea mbele, kwanza umepiga uzi wa Young Africans.
Bana nimekula uzi kono la nyani huu hapa na upenda huo.
Sasa kwa nini uko na nyani?
Ah, kono la nyani si hii kumbukumbu ya mtaani. Ukiachana na kuwakela kwa kuweka mabango mji mzima. Ah, Papashe ya Ngoi, mimi napenda kumuita Papashe ya Ngoi. Ya, Papashe ya Ngoi akaona yeye sishie tu kwa uongozi kusema kwamba tunataka 1 2 3 weke mabango. Akaona na yeye awakele kwa kiasi fulani kwa kuwawekea kono la nyani. Kwa hiyo ile kono la nyani Papashe ya Ngoi ametisha sana. Mpeni maua yake Papashe ya Ngoi.
Lakini hizi tano ni za KMC, sio timu nyingine.
Ah, hizi zinamhusu mnyama. Hizi za mtani. Ah, wengine achana nao. Mimi hizi najua hizi ni za mtani. Kwani KMC nani? Tumewapiga watu wengi zamani huko. Nani aliyewekewa kono la nyani kwenye jezi? Yule bwana ni mbunifu ambaye ni darasa kwa wengine. Tayari na wao waliiga. Umeona wamekuja kumtafuta na wao designer. Wameweka designer. Designer kaenda kudesign ka design sanda. Umeelewa bwana? Ya, kwani uongo? Wameandaa mpaka designer. Designer kaenda sasa designer ambao ungetakiwa umchukue mzuri unaenda kuchukua kwenye ofisi ya designer mkuu wa nchi na Afrika nzima kwa ujumla. Sasa utapata designer au utachukua copy ya designer, ndio hicho hapo kilichotokea.
Na Kizinga JR, baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema kwamba wao katika uzi ambao umetengenezwa kwa ubora ni uzi wao hivi sasa, huku akisema kwamba uzi wenu ni kwamba sio uzi bora kama mnavyosifia.
Wao acha waseme, lakini sisi uzi wetu tumeupokea vizuri. Sasa labda mimi nikuulize, kati ya wao na sisi ni nani ambaye uzi ulivyotoka amefanya mafuriko katika jiji la Dar es Salaam? Sisi ndio tumefanya mafuriko. Watu wamelala pale mpaka saa 8 za usiku, wametoka pale kwa sababu ya jezi. Wewe jezi kama hii unaiachaje 45,000, alafu wao wametoa bei gani? Wao wamenunua 35,000 jezi. Sasa jezi kama hii unainunuaje? Kwanza itakiwa inunuliwe hata 55,000 70. Ya.
Bwana Kizinga, tukisalia hapa hapa kwenye timu yako, siku mbili au tatu nyuma ilitoka taarifa ya afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shaban Kamwe kwamba yeye ametangaza kuachia nafasi yake, lakini watu walisema kwamba ni kama kiki ambayo wananchi wanataka waende nayo. Mwisho wa siku Ali Kamwe karudi kwenye nafasi yake, na wengi wakisema kwamba Ali Shaban Kamwe kama hana uhusiano mzuri na Haji Sunday Manara.
Hayo maneno tu, kwa sababu mwisho wa siku Haji Manara, Ali Kamwe, Shaban, wale wote wale ni wafanyakazi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Umeelewa bwana? Kila mmoja analipwa malipo yake na anatakiwa afanye kazi. Sasa chagua wewe. Unachagua nafasi au unatakiwa ufanye kazi ili upate ajira yako. Kwa hiyo wale wote wako chini ya uangalizi na wapo chini ya mtu ambaye anawacontrol kwamba nini wanatakiwa wafanye. Ali utasema hivi, Ali utasimamia hivi, kila mmoja atasimamia taaluma yake. Basi hayo mengine achana na maneno tu wanasema. Umeelewa?
Wanasema kwamba mafahali wawili hawawezi kuishi zizi moja. Ndio kinachoonekana hivi sasa kwamba nani atakuwa mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano kati ya Ali Shaban Kamwe au Haji Sunday Manara.
Maneno ya mwisho hayo ya watu ambao wasioutakia mema mpira wa nchi hii. Umeelewa? Ali Shabani Kamwe atasimama kwenye nafasi yake, narudia tena, na Manara atasimama kwenye nafasi yake. Ali Shabani Kamwe ni mtu ambaye tunamkubali sana Dar es Salaam Young Africans, na uongozi pia unamkubali, na Haji Manara uongozi pia unamkubali. Niseme tu kitu kimoja, sio tu Mr. Gamondi kupata shida kwenye kupanga kikosi kutokana na watu waliokuwa nao. Yaani hata uongozi wenyewe unapata shida kupanga watu safu iliyokuwa nayo.
Sasa hapo hapo Kizinga, kati ya Kamwe na Manara nani anabidi kiongozi wa juu kwa maoni yako wewe, kwa ushawishi wao ulivyoona, creativity na innovation yao?
Wewe kwanza nikuulize, kati ya Ali Kamwe unavyomuona manjonjo yake yule pale mwenyekiti wa wasemaji wote, alafu na Manara Bugatti, yani bulldozer yani ile tikatika lile pale, umeona? Kwanza siku mbili tatu tu hizi hapa kashavuruga vuruga, umeelewa? Sasa wewe unavyomuona Manara, hayo ukiambiwa wewe umpange nani awe msemaji pale, akae kwenye kituo utamweka nani?
Hiyo kazi mimi nakuachia wewe mwananchi.
Ndio maana nimesema kwamba sio tu kwamba unavyoona Yanga ilivyokuwa na wachezaji wengi wazuri, mpaka Master Gamondi anasema anapata shida namna gani aweze kupanga kikosi. Kwa sababu ana watu kila anayemtoa anamuona huyu, wote wazuri. Sasa na pale safu ya uongozi na wenyewe iko hivyo hivyo. Wasemaji pale na wenyewe naumiza kichwa, nani akae pale kwenye siti ya juu, nani akae chini, kwa sababu Haji Manara mtu, Ali Kamwe mtu.
Mwisho wa siku ambaye inabidi mmoja akae juu. Wewe kama ukipata nafasi bwana Kizinga JR, pendekeza, toa maoni yako.
Hakuna mwisho wa siku, kwa sababu kile cheo sio cheo cha ulazima kwamba lazima mtu akae mmoja hapa. Umeelewa bwana? Ushawahi kuona kuna tuzo za wasemaji kwenye soka la nchi?
Kuna mtu alipewa katika mashindano ya Kombe la Mapinduzi Zanzibar, Ahmed Ali Suleiman, kwa mhamasishaji bora wa michuano ile.
Hasa ile Zanzibar ile sio huku. Yule alipewa tu kama kupewa. Wewe uogopi kuona Yanga ametoka South Africa amekuja na kikombe, alafu mnyama kaenda kukichukua kikombe Mwembe Yanga pale cha Ndondo Cup?
Unamaanisha nini?
Ah, ndio ukubwa huo sasa. Wakubwa tumekwenda huko. Pre-season yenye akili. Unakwenda pre-season unarudi na faida. Umeelewa bana? Unakwenda kuwafundisha mpira, unakwenda kukutana na makocha wakubwa unawafundisha mpira. Unakwenda kufanya maajabu katika nchi kubwa, nchi yenye mpira barani Afrika, alafu unawafundisha adabu. Unarudi nyumbani na faida, unakuja na kikombe. Hebu mwangalie Ki Stefan. Umeelewa? Mchezaji ghali kabisa kuwahi kutokea barani Afrika. Anakwenda South Africa, anawaonyesha kile alichodhulumiwa South Africa. Anakuja anakuwa man of the match. Anapewa 700,000 na nusu na vitu huko juu.
Randi 500 ile ambayo inakuwa hivi.
Yes, kapewa. Inakuwa kama 700,000 na kitu. Umeelewa bana? Huyo man of the match. Jiulize lile kombe lina bei gani? Alafu linatengenezwa na Toyota, kampuni moja kubwa duniani. Umeelewa? Kwa hiyo kuna sehemu ya kujifunza kwamba watafute sehemu zingine za kwenda kutafuta kuweka pre-season ili wakija nao wapokelewe. Haya sasa, shabiki wa mnyama, nenda kaipokee timu yako, sinarudi leo. Uone kama utaenda kupokea kitu pale kama sio mabegi.
Kizinga JR, kitu ambacho nikilifaa tangia huko nyuma kwamba wananchi wamekuwa ni kama watu ambao wanasita sana kujaa viwanjani, na hii inajionyesha hata hivi sasa kwamba tiketi ambazo Simba na Yanga wanazuia kuelekea katika siku zao za kimashindano, kwamba mpaka hivi sasa Simba tiketi za mzunguko sold out, VIP sold out, na akibakisha asilimia chache sana kujaza uwanja, huku wananchi ni kama bado wana hang hang juu, wanashindwa kufikia kujaza uwanja wa Lupaso. Nini ambacho kipo kwa mashabiki wa Yanga licha kwamba timu inafanya vizuri sana uwanjani?
Kwanza sisi sio watu wa kufeki. Sisi sio watu wa kutoa vitu vya uongo uongo. Walishawahi kusema kwamba tiketi zimeisha, kumbe wameuza. Kumbe kuna mtu kaenda akachukua ili akauze. Umeelewa bana? Kumbe ukifika pale kwa Mkapa unakuta tiketi bado zinafanyaje? Zinauzwa. Umeelewa? Kwa hiyo sisi ni watu ambao kwanza ni washukuru uongozi wetu Dar es Salaam Young Africans, wameshusha kiwango. Kipindi kile tulishindwa kujaza kwa sababu ilikuwa ni shilingi 10,000, pengine watu walikuwa wanashindwa, umeelewa? Lakini sasa hivi wameweka shilingi 5,000 mzunguko. Ni kiwango cha kawaida sana kiasi kwamba kwa raha tulizokuwa nazo, wewe una Prince Dube, una Pacome, una Aziz Ki Stefano, una Chama ambaye sasa hivi ni mzima kabisa, hana ule nini waliokuwa wanasema wao kwamba ana mguu mmoja uko tofauti. Sasa hivi ni mzima, kanyooka, yuko safi. Unashindwaje kwenda sasa pale kwa Mkapa? Sasa utakuwa na shida wewe. Wewe ushindwe kwenda kwa Mkapa pale? Eh? Si wenyewe hapa Makumbusho tunatoa gari 6. Zote zimejaa sold out gari. Ushakuona sold out gari? Sold out Makumbusho gari zote zinakwenda kwa Mkapa pale.
Bwana Ahmed Ally anasema kwamba ubaya ubwela imezidi kushika moto, kwa maana hata mashabiki wanaitikia wito wa kwenda kujaa viwanjani, mashabiki wana hamu ya kuiona Simba, mashabiki wanatamani hata ligi ianze kesho, kwa maana wana imani na kikosi chao katika ubora. Hii kama wewe mwana Yanga haikutishi?
Mimi hainitishi kwa sababu kwanza yuko sahihi kwenye ubaya ubwela. Mimi nachojua mimi, ubaya ni Kibu, ubwela ni Sanda. Umeelewa bwana? Kwa hiyo yuko sahihi, ubaya Kibu, ubwela Sanda.
Nasikia kibudi lake limekufa Norway.
Watulia tu, starehe 4. Wewe njoo sogea pale. Kama wewe rasta una, rasta una. Wewe tafuta hata kofia yote yenye rasta rasta vaa.
Na Ahmed Ally anasema kwamba bila bilioni 1 na nukta zake hamwezi kumpata Rastaman Kibu Dennis Prosper.
Njoo tunaenda Yeye acha aseme hayo maneno anayosema. Mimi nakwambia miongoni mwa watu ambao ni waongo katika nchi hii, utakwenda kuniambia Kibu ameuzwa bei gani?
Nani ambaye muongo?
Sio amesema bila shilingi ngapi sijui. Wao ushawahi kuwaona wao wanatuzia sisi mchezaji? Kwenye maisha yako ushawahi kumuona mtani anatuzia sisi wachezaji?
Mimi sijaona.
Sasa kama hujaona, mimi ndo nakwambia kaa kwa kutulia hivyo hivyo. Yule mchezaji anaondoka free Mandela, hajawahi kusaini sehemu yoyote. Mimi nawaambiaga siku zote na tulifanya nakumbuka Lokoma, Nikawaambia hivi, wewe ambaye unaupenda mpira, jiulize kitu kimoja.
Ndio.
Katika wale wachezaji walioongezewa mikataba na wakatambulishwa, Kibu umemuona akatambulishwa?
Ndio.
Hilo ni jambo la kukufikirisha wewe kwenye akili yako. Mchezaji ambaye hajatambulishwa na maana sio wako na mkataba umeisha. Wewe nikwambie kitu, niwafundishe kitu. Clatous Chota Chama walimbembeleza sana, akakataa. Wakaanza kusema Chama tayari tayari ni wakwao, ni wakwao, maneno mengi yalitoka. Lakini mwisho wa siku Chama akaenda sehemu yenye afya, sehemu yenye hela, sehemu ambayo analala vizuri, anakula vizuri. Kibu pia vile vile amekaa wanamlazimisha njoo, ukumsikia meneja yake anasema kwamba Kibu Dennis miongoni mwa ofa tuliyopewa nzuri, tumepewa ofa na Dar es Salaam Young Africans. Ukusikia? Ilikuwa ni ofa nzuri kuliko Simba. Si ndio alisema? Hasa kama ofa ni nzuri kuliko ya Simba, wewe unaiachaje?
Kwa hiyo kama ofa ilikuwa nzuri kuliko ya Simba, basi kaa tayari kumuona Kibu Denis siku ya tarehe 4 anatambulishwa pale. Amekula jezi ya 5 hii hapa kono sana, ikumbuka hii. Tutakiwa tumwekee na yeye moja yake, lakini tumeweka 5 tu.
Sasa weke moja yake kwa nini?
Ya, yeye ndo alikuwa alifunga goli moja.
Aliwakanda.
Alifunga goli moja. Kwa hiyo mimi nakwambiaje, wewe kaa tayari kumuona Kibu Denis tarehe 4.
Huyo alisema aliwakanda. Bwana Kizinga JR, kama ulivyotanabaisha hapo kwamba tuandae wajiandae kumuona Kibu Denis tarehe 4. Pengine big surprise itakuwa nini? Maana tumeona watani zenu wakitambulisha mpaka wasanii wao ambao wataperform siku hiyo.
Koma ça va, ça va bien, koma ça va. Hey, koma ça va. Alafu hiyo ni sauti inatoka Ulaya ujue.
Jason Derulo.
Atakuwepo Jason Derulo, atakuwepo na Diamond Platnumz, koma ça va. Msanii bora barani Afrika ambaye anatisha mpaka Ulaya huko. Mpaka sasa hivi Ulaya yote ni koma ça va.
Bwana
Kwa hiyo tutakwenda kuwasalimia Red Arrows, koma ça va.
Kizinga.
Tutakwenda kuwasalimia Makolo, koma ça va. Kwanza asubuhi tunaenda kwanza kufanya usafi. Kusafisha ule uwanja ule. So wao saa 3. Sisi tunaenda mapema sana tunasafisha uwanja ili wananchi wakifika pale wao wako safi na salama.
Ujue Kizinga usiongopee wananchi na wanarukoma kwamba Jason Derulo ndani ya nyumba.
Ndani ya nyumba, wewe shauri yako kaa tu, utakao unaangalia kwenye TV umuone vizuri.
Nani huyo?
TV ikielekea huku kwenye ukuta huku inasoma scoreboard, wewe Jason Derulo muoni, njoo moja kwa moja. Ushawahi kumuona Jason Derulo, msanii mkubwa Marekani, anakuja na dunia nzima, anakuja kwa Mkapa?
Wanahoji kwamba mna hela mwananchi ya kumshusha Jason Derulo.
Tunayo hela ipo ya kutosha, GSM tunayo, engineer tunayo, tunatamba naye na tuna viongozi wengi wana hela. Sio wao, hata sisi wenyewe wananchi tuna hela. Sisi wenyewe tunazo. Wewe uko tuna goli tuna mabasi 6 yanayokwenda kwa Mkapa, wewe uogope?
Moja ya kitu ambacho kinatamba hivi sasa ni mkataba ambao ameingia GSM na Young Africans, mkataba wa miaka 5 ambao utakuwa na thamani ya bilioni 1. Wanasema kwamba ni kama mkataba ambao unaenda kuwaumiza wananchi kutokana na brand yao waliokuwa nayo, wanaingia pesa ndogo ambayo ukiconvert ukichanganua kwa kila mwaka ni kama unakuta kwenye milioni 200 200 nao. Ni kama ile ambayo wanasema wananchi dili kama hili ni kama inaenda kumnufaisha mwekezaji, lakini sio Yanga kama taasisi.
Ulishawahi kumuona mtani ameuanika mkataba wa wale wote waliokaa hapa kwenye jezi? Ushawahi kuona wameanika? Hasa ndio nakwambia Yanga hii.
Milioni 20.
Mimi nakwambia hivi, achana na yule, achana na hiyo. Kila kilichokaa kwenye jezi. GSM amekaa mbavu hii hapa, mbavu ya Atola kwa siao, mbavu ya kulia. Dar es Salaam Young Africans imekaa kwa kibabage. Umeelewa?
Wakina Valentino Noma.
Nisikilize mimi ninachokwambia. Dar es Salaam Young Africans inaweka kila kitu wazi ili watu waone nini kinafanyika. Mkataba huyu mwamba, umeona mwamba huyu hapa? Umeona mwamba huyu hapa?
Ndio. G-Boost Energy Drink.
Sasa huyu mwamba amewekwa wazi jana. Umeelewa? Kwamba tumechukua kiwango kadhaa, sisi tumechukua. Ni wa kwetu, tunaye na tunatamba naye. Umeona? Wewe na kuhusu nini? Weka utulie, usubiri tarehe 8. Eh bwana, tukunini nini ile kumkumala nyani sijui kumfanyaje, alishasema Bugatti.
Mtazame usoni. Sasa yule Simba hata kuwepo Nyangu utakuwa na Simba uwanjani.
Tukupige bila kutazama usoni. Wewe mimi nakwambiaje? Mimi nataka niwaambie wapenzi na mashabiki wa jirani. Umeelewa bana? Amini ninachokwambia. Shabiki yoyote wa mnyama anayesifia timu yake, muongo.
Una nini cha kumwambia Ahmed Ali Suleiman?
Muongo.
Ahmed Ali Suleiman.
Muongo.
Ahmed Ali Suleiman.
Muongo. Kwa nini muongo? Muulize yeye ameiona timu yake. Ahmed Ally kaenda huko nani huko? Misri kaenda, anaijua timu. Wachezaji wengi wageni, kocha mgeni, mnaijua timu yenu? Hamuijui nyinyi, waongo. Kwa hiyo sisi tuacheni tutambe kwa sababu tunawaona. Wamecheza mechi 3 tumewaona na tunawaona kila siku wachezaji wetu.
Wanakuambia ndio timu ambayo imeweza kupata unbeaten katika michezo yake za pre-season, mechi 3 wakishinda zote. Tofauti na nyie mechi 3 mkifungwa moja mkishinda 2. Watani wenu wakisema hayo.
Sasa nyinyi mashabiki wa timu ya Simba wote na wanachama, nendeni mkapokee kombe la unbeaten pale airport. Si ndio mlichokipata huko? Kapokeeni. Sisi tumepokea kombe la Toyota. Nyinyi kapokeeni kombe la unbeaten. Kama ndio mlichokwenda kukifanya huko, kucheza na watu wenye vitambi wasiokuwa kwenye mfumo mzuri wa ligi. Wale hata ligi daraja ya kwanza hawapo. Ligi daraja ya pili.
Uone jua Telecom wewe.
Iko ligi daraja ngapi?
Wanasema ipo katika nchi ya Misri.
Wewe, mimi nakwambia hivi, wakae tuwafundishe namna ya kutia hela kwenye mpira. Kama ungekuwa na hela Kibu asingeondoka, Lameck Lawi asingeondoka, kwa sababu kama imekushinda milioni 205, wewe utachukua mchezaji gani? Wewe Mpanzu mwenyewe kaondoka. Mpanzu umeshindwa kutia hela, hayupo.
Sasa kwa mpango sio shida. Kuna picha zinasambaa sana Instagram na semaji akiziposti kwamba mtu anaruka masarakasi na huyu sio mwingine ni Steven Mukwala. Steka ambaye yeye haruki tu, kila ikija wa kwenye goli. Pengine unamzungumziaje steka huyu?
Ndio maana nawaambia yule msemaji muongo, narudia tena muongo, muongo.
Wewe ulishawahi kuona mchezaji anapiga mpira wigi linaruka juu? Sasa kwa timu ya mawigi sasa kama timu ya mawigi, kuleni mawigi yenu. Sisi ni watu wa mpira, tunacheza mpira. Wewe ambaye mchezaji wako ni mrefu kuliko goli, kaa na mchezaji wako huyo wa basketball, mtakuwa mnacheza basketball. Kwa sababu mchezaji mrefu kuliko goli anapita wapi huyo? Atafunga wapi? Wala kimbiaje huyo?
Mara baada ya Ayubu Lakred kuonekana kwamba hayupo fiti kuelekea msimu mpya, Simba inasemekana za chini, golikipa kutoka Horoya ya Guinea Kamara ndani ya Simba miaka 26 tu.
Watajua wenyewe wamlete nani. Nachojua mimi kuhusiana na golikipa huyo Ayubu, sawa yuko injury, atakuwa nje kwa muda mrefu. Lakini golikipa Aishi Salum Manula wameenda kumpigia goti kakataa.
Manula
Wameenda kumpigia goti kakataa.
alimpiga goti nani sasa?
Wewe tuko tunawazungumzia kina nani? Bwana njoo, bwana mdogo njoo, amesema siji, sitaki. Na alituma barua ya kuvunja, ya kuomba kuondoka. Mpaka leo hajawahi kujibiwa hata siku moja.
Wewe bwana.
Ah, sisi tunajua za ndani tunao hawa, unafikiri nini? Wewe usione hivi.
Nasemaje upo kimya?
Oh, wana mapungufu mengi ndugu yangu. Subiri uone tutakavyowanyosha. Mimi nakwambia tutawanyosheni nyinyi. Hey. Tunawasila nao. Yaani mpaka waseme, yani bado hamjasema na mpaka mseme. Na msiposema tutawasemea sisi.
Wanasema kwamba ukionesha kidole kimoja kwa mwenzako vinne vinarudi kwako. Kama msemo wa nyie hamuogopi, msije kawa wanawatisha wenyewe wananchi.
Hakuna tunachokiandaa sisi kikatutisha sisi. Umeelewa? Sisi tuwaambie kitu kimoja, tulianza kuzaliwa sisi kabla yenu nyinyi. Sisi ni wenyeji duniani. Sisi ni wenyeji duniani. Mmekuja mnatukuta tunavaa nguo na makaptula. Nyinyi mkiwa hamjavaa kitu chochote. Kwa hiyo tutakufundisheni soka linachezwa hivi, namna kufanya hivi. Kila kinachofanyika kwenye idara ya habari na wengine wote kina faida kwenye klabu.
Na Manara ameonekana akitamba kwamba akimfunga Simba chini ya goli 4, kuna kituo kimoja cha runinga atagawa pesa kituo kizima. Hii jeuri ya wananchi mnaitoa wapi? Hali ya kumba hata mnyama mwenyewe amesajili wachezaji wakubwa, nyie wenyewe Azam na timu nyingine nyingi katika ligi yetu ya NBC Premier League.
Kwanza sisi wote tuna hela. Manara ana hela, umeelewa bwana, JSM ana hela.
Magoma ana hela.
Achana naye yule ana hela anazitoa wapi?
Bwana wewe.
Magoma yule wewe una hela wewe.
Sasa unataka mtu anaitaka timu aiongoze ana hela tena?
La timu anaitoa wapi? Wewe una hela wewe mzee. Wewe unachotakiwa ukifanya ni kitu kimoja. Wewe nenda kawaombe msamaha baraza la wazee wa Dar es Salaam Young Africans. Wakusamee, wakikusamee wakakuombea msamaha kwa rais wa klabu ya mpira, rais wa Dar es Salaam Young Africans, rais wa vilabu vyote barani Afrika. Nao pia kusamee. Yanga hatuna roho mbaya. Tutakusamee, tutakuweka chini, mzee wetu umekosea, basi funika kombe mwanadamu apite, utakaa pale utakula vizuri. Wewe kaa tu na njaa zako huko. Usipoenda kuomba msamaha shauri yako.
Kwa Magoma kaombe msamaha. Magoma kaombe msamaha.
Kaombe msamaha sasa.
Bwana Kizinga JR, hebu waage mashabiki wa Young Africans kuelekea msimu mpya, tukianza na siku ya wananchi, mechi ya Ngao ya Jamii na kwenda kwenye msimu wenyewe sasa. Kama ndo ng'ombe ule ndo mkia wenyewe. Pengine unazungumza nini?
Bana, usikose kufika Lupaso. Tiketi, kata tiketi yako haraka iwezekanavyo. Watoto wadogo hawawezi kutusumbua sisi kujaza uwanja. Tunakwenda kujaza uwanja. Shauri yako kuza city zime nani, mafuriko ni makubwa pale. Tutakuwa tuna watu wakubwa, tuna wasanii wakubwa. Bwana, Platinum, Diamond Platnumz atakuwa anafanya yake pale. Jason Derulo kutoka Marekani atakuwa anafanya yake. Wasanii wote unaowajua watakuwepo pale. Umeona, waziri wa michezo atakuwepo pale. Yaani hapa tuko kwenye maombi ya kumtaka mama naye aje pale angalie burudani kutoka kwa wananchi. Karibuni sana, msiogope.
Bwana Kizinga, mimi nikushukuru sana.
Bana, asante sana.
Bwana, tulikuwa na Kizinga JR. Sisi tulikita kambi hapa katika stendi ya mabasi ya Makumbusho na kaongea vitu vingi sana kuhusiana na klabu yake ya Young Africans. Mimi nikwambie tu kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu ya Lokoma TV, basi fanya hima ufanye hivyo kusubscribe YouTube channel yetu.